Masudi, leta panga uje kumchinja Kicheche.
Sawa mkuu.
Tumle nyama. Mshikeni.
Sasa kuna lazima gani wa kunishika? Kwanza mimi mwenyewe napenda. Masudi, twende kanichinje.
Wewe kuna utaratibu wa kuchinjwa?
Sifuati utaratibu wote, napenda kuchinjwa.
Unajua unavunja sheria?
Bora nivunje Masudi. Njoo nichinje baba.
Allah! Allah!
Masudi, huyu ndo mchinjaji mwenyewe. Baba, hata kama mwenzako anaenda kuchinjwa ndio utaki hata tuongee baba mara mwisho mwisho. Kikopo.
Kutokana na ujasiri wa kijana huyu nimeamua asichinjwe, bali awe moja kati ya vijana wetu, apewe mafunzo ya uchawi, atatusaidia katika majukumu yetu. Tumeelewana?
Igwe.
Nadhani mmesikia maagizo ya mkuu. Latifa, wewe ndio tunakupa majukumu ya kwenda kumfundisha. Na hapa tunavyoongea inabidi uende kumfundishe mafunzo ya awali sasa hivi. Tumeelewana?
Igwe. Igwe.
Nisikilize. Umeona ule mti kule nyuma? Ule mti unaitwa mti maiti. Inabidi ukachume jani moja. Ukishachuma kuna maneno nitakufundisha. Hilo jani lina uwezo wa kumuua binadamu yoyote. Nenda kachume.
Kabla tujaenda kuchuma majani yako ya kishirikina, unaonaje twende tukafanye mapenzi pale kwenye shimo? Mwenzako na upwilu unanikabako mbwa mimi.
Hivi wewe una utaila eh? Unaleta masiara kwenye dawa za watu.
Achana mambo ya dawa bwana. Yaani tangu tuje kwenye mizimu yenu hatujawahi kufanya hata siku moja. Twende tukakumbushie mama.
Sasa kwa taarifa yako, tukifanya ujinga wowote ule, lile jani haliwezi kuua tena.
Usiwe na shida mama. Kama hilo jani likishindwa kuua, tunaua hata wenyewe. Tunamkaba mtu, tunampiga roba ya kolomeo, kuisha habari yake.
Allah! Allah! Allah!
Mkuu, Igwe. Heshima kwako mkuu. Mkuu, mimi nikajua labda unakunywaga tu damu za binadamu, kumbe unakunywaga na soda.
Wewe, au masuala ya kuitana mkuu tukiwa kule Kilingeni, tukija hapa mimi na wewe ni watu wawili tofauti.
Hakuna cha tofauti. Wewe ni mkuu wangu popote ulipo, mkuu wa wachawi. Heshima yako mkuu. Majirani, leo nimefurahi, nimekutana na mkuu wangu wa wachawi huko duniani. Mkuu. Ninunulie na mimi soda mkuu, nimechoka kunywa damu. Mangi, mkuu kasema nipe soda.
Hivi una akili wewe?
Sina.
Nani mkuu wako? Koma.
Sikomi, nina haki ya kusalimia popote. Majirani, mkuu anakimbia. Mkuu.
Usinifuate.
Nakufuata. Heshima yako mkuu.
Jamani, baba usinifuate nimekwambia.
Nakufuata. Igwe.
Na leo ukija lazima tukupeza.
Hakuna adhabu yoyote ya kunipa.
Usinifuate.
Nakufuata. Igwe. Huyo mchawi.
Allah! Allah!